Na ni wakati wa stori za Ghost. Umesema unatupeleka Nigeria.
Nigeria.
Nini imetokea huko?
Gidi. Wajua, kazi yetu ya coaching is a very difficult job kwa sababu unapata kwamba timu isipo perform unafutwa, kwamba nyinyi si mmemfuta Unai Emery. Hiyo si shida kwa sababu coaches wanafutwa, wanaandikwa kazi, lakini Nigeria, over the weekend something terrible happened. Enugu Rangers walikuwa na mechi na wamekuwa wamefungwa mechi mbili mfululizo. Sasa mechi yao ya tatu ambao walikuwa wanategemea labda watajinasua, it was 2-0 by half time. Sasa public address system wakaenda akasema, "It doesn't matter the result of this game. Coach Akwa, you've been fired. You have been fired. You can even get out of the bench for now because we can't accept this. The board has met and they've decided you are fired. So if you want to lose 5-0, go ahead and lose. We don't care about you." So kama mechi inaendelea na akamwambia, "Your salary is already ready.
Kwa hivyo alifutwa kama mechi inaendelea.
After the match, just come for your dues. We don't want to see you again here," kwa sababu Enugu ni timu kubwa sana Nigeria, ni kama Gor Mahia, lakini sahii wako namba 18 kwa table, na hii mechi ambayo wamecheza weekend walikuwa nafikiri watajinasua. Kwa hivyo coach alifutwa kwa public address system. You can imagine.
Na hiyo ni sawa ama si sawa?
It's very wrong. These are professional.
Ni very wrong, eh?
You don't do that like that.
Wangengojea waitishe press conference.
Wangengoja waite mkutano na yeye vile watamlipa, lakini kuwa emotional namna hiyo haifai hata kidogo.
Na hiyo ni management, hata si mashabiki.
Imagine. Hapana.
Unajua ingekuwa mashabiki ingekuwa mambo tofauti. Kwa sababu nakumbuka wakati mmoja hapa Kenya, Gor Mahia pia baada ya mechi kuna kocha alilazimishwa na mafans kuresign.
Yes. Ni rafiki yangu sana.
Anaitwa Gidi, anaitwa nani?
Hapana.
Alikuwa nani yule? Namkumbuka vizuri sana. Aliambiwa na mafans, "Can you say you have resigned?"
Yes. Kasema, "I'm thinking about it."
I'm thinking about what?
Thinking what?
Sema umeresign.
Nyathino.